Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa, niambie.
Fresh.
Fresh.
Unaitwa nani?
Mi naitwa D Baba, the Simple Man.
Ndio.
Hilo ndio jina langu naofahamika, lakini jina asili kabisa naitwa Amani David Mkata.
Okay, kazi yako?
Mi ni mwanamuziki, ni mwimbaji, ni mwandishi, ni mchezaji, ni mwalimu pia.
Ndio. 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 Okay. Kuna nyimbo yote shai kutoa?
Ndio, ninazo nyimbo kama mbili ambazo nishazitoa.
Ndio.
Nimetoa audio, lakini niko kwenye process ya kufanyia video. Na ipo ya tatu ambayo tayari iko mikononi mwangu, lakini yenyewe natarajia kuiachia.
Nadhani tarehe 10 mwezi wa 7 siku ya Jumamosi kuna tamasha la Magu Youth Entertainment. So umejipanga vipi labda kusupport issue kama hiyo ukiwa kama mwimbaji?
Anajua taarifa hiyo ninayo, na najua hilo swala linafanyika hapa Magu, na mimi ni mmoja wa wadau wa watu wao.
Okay.
Nafikiri wanafanya kazi nzuri ya kusapoti vijana, na nimejipanga vizuri, nitawasapoti kwa kadri ninavyoweza. Kadri ninavyoweza nitawasapoti. Nikipata nafasi nafikiri kwa sababu kazi yangu kuimba na kule watu wanakutana wengi, lazima nitafika na mimi nikawaburudishe kidogo, nikawape support kwa ajili ya kumaliza kazi hiyo ikae vizuri.
Ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi hadi ukaamua kushirikiana nao kwenye hilo tamasha?
Swala la kuwasaidia vijana wa chini kuwainua, mamodos, watu ni talents tofauti. Unajua wapo vijana wengi mtaani wanahangaika, hawana watu wa kuwashika mkono. Na unapopata mtu wa kukushika mkono, maisha yako yote, yani maisha ya kila binadamu, ukishikwa mkono ndipo unapiga hatua zaidi, kwa sababu hakuna binadamu anaishi maisha yake mwenyewe. Watu wote lazima tutegemeane, na unapokuwa na moyo wa kumshika mwingine mkono, basi wewe ni mtu mwenye baraka zaidi. Kwa hiyo hicho kilinivutia sana kwa kuweza kuwasupport zaidi na zaidi.
Okay. Okay. Sasa kuna watu wengine pia hawajui ili tamasha liko lini. Hebu naomba ujiintroduce watu waelewe kwamba hii tamasha liko tarehe fulani, itafanyika wapi na muda gani.
Tamasha hili linafanyika hapa Magu wilayani, liko kwenye ukumbi wa Moscow, na itaanza saa 1 mpaka muda huko sijui saa 9 saa 10. Na tamasha hili ni zuri sana, of course, linafurahisha na linavutia. Na wakaribisha sana watoto wanaoishi Magu, wapenda burudani, wanaopenda kusapoti vijana, waje kwa wingi zaidi.
Sasa hebu mwambie anayekutazama kwamba kipi kitapatikana siku hiyo, yani burudani zipi ambazo zitakuwepo.
Siku kutapatikana vitu vingi sana. Mfano mimi hapa nitapatikana hapo nikiimba nakupenda sana mama, oh bebe, moyo waniuma napokuwa mbali na wewe. Sauti kama hizo utazipata hapa. Kuna mamodos wa mamisi wako hapa, utaona watoto wazuri warembo wamesimama vizuri. Wapo wachoraji wazuri kwamba ukitaka kuchorewa kitu chochote, sura yako, familia, nyumba yako, ukitaka kitu gani watakuchorea. Wapo watu wanaoshindana kwa sababu ya kula, kwa sababu unajua kuna watu wana vipaji vya kula. Wapo watu watashindana kwa kula, wapo watu, yani burudani nyingi, ngoma za asili, si asili ya Kisukuma peke yake, kwa sababu wilayani tuliko huko watu wanakariri kwamba ni Wasukuma tu. Wapo watu wengine Wakuria wapo hapo watapiga ngoma za asili. Kwa hiyo nawakaribisheni wote, na yeyote ambaye anaishi wilaya ya Magu au nje ya Magu, na kukaribisha uje Moscow tarehe 10 kuanzia saa 1 mpaka uchoke wewe. Bu!
Tisha sana.